Mahakama imesimamisha msajili wa vyama vya kisiasa kutoidhinisha marekebisho ya uongozi katika chama cha Jubilee. Mabadiliko hayo yalifanywa wiki jana yalipelekea kutolewa kwa Jeremia Kioni na David Murathe kama katibu mkuu na naibu wake mtawalia. Aidha, leo hii kinara wa Azimio Raila Odinga alifika kwenye makao makuu ya chama hicho na kuahidi kusimama na Jeremia Kioni na kundi lake, akisema hao ndio wana-Jubilee halisi na kuwa Jubilee ipo Azimio. Aidha, amekemea hatua ya serikali kuendelea kusambaratisha vyama vingine.
Hatma ya chama cha Jubilee haijulikani baada ya chama hicho kugawanyika katika makundi mawili, moja likiongozwa na Jeremia Kioni na lingine likiongozwa na mbunge wa bunge la Afrika Mashariki Kanini Kega. Hii leo makao mapya ya chama hicho yalipokea ujumbe unaoongozwa na Jeremia Kioni akiambatana na kinara wa Azimio Raila Odinga, aliyekuwa mgombea mwenza Martha Karua, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka pamoja na kiongozi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa. Viongozi hawa wakifika na taarifa maalum kutoka kwa kamati ya kusuluhisha mizozo ya vyama nchini.
The Political Parties Tribunal issued an order to us, myself, Mheshimiwa Murathe, and two others. And the order is very clear. It is hereby ordered, among the many other things, that pending inter-parties hearing and determination of the application, interim conservatory orders are hereby issued, staying the respondent's decision and further staying any consequential action by the respondent towards effecting, adopting, or ratifying the resolutions of the subject meeting.
Akisimama kidete kuwa angali katibu mkuu wa chama cha Jubilee, Jeremia Kioni amepuuzilia mbali uteuzi ulioidhinishwa na baraza la kitaifa la chama hicho siku kadhaa zilizopita uliomtaja Kanini Kega kama kaimu katibu mkuu.
Our constitution is very clear, the Jubilee constitution. Only the SG and the party leader can call the National Executive Committee. Pesa ya kununuana itakuwako. Wale wako na bei waende sokoni, iko pale State House. And you can always go to State House with a placard saying, "I am worth this amount of money." They will give you the money.
Kioni aidha amemkashifu vikali Rais William Ruto kwa kile ambacho amekitaja kama njama ya kusambaratisha chama cha Jubilee.
William Ruto is on record as having said that he must take over Jubilee. Those attempts, yeah, the attempts that you saw, culminating in the meetings that you saw of people at Sarova Hotel in Nakuru, of people who called themselves together and formed a so-called NEC. And that meeting happened immediately the same team visited State House and met William Ruto there.
Akiwa ameandamana na Jeremia Kioni kuonyesha umoja wa muungano wa Azimio, kinara wa muungano huo Raila Odinga amekariri muungano huo utasalia thabiti licha ya kuingiliwa na Rais William Ruto.
Kenya Kwanza administration has launched an all-out assault on our hard-won multi-party democracy. There's an all-out push by the Kenya Kwanza regime to kill other parties, buy and co-opt members of parliament into its ranks, and intimidate and bully all those that resist the administration's illegal, unconstitutional, and anti-democratic maneuvers.
Raila akitoa onyo kuwa huenda taifa la Kenya likatumbukia katika hali ya sintofahamu, akidai kuwa Rais Ruto anahujumu demokrasia nchini kwa kuingilia idara huru.
We are witnessing an extremely dangerous trend where investigators and prosecutors have merged in our country. When investigators and prosecutors merge, Kenyans should be very afraid because there can never be justice under such circumstances.
The Jubilee that we belong to, na iko kwa roho zetu, hiyo Jubilee iko ndani ya Azimio. Halo? Iko ndani ya Azimio. Na hiyo Jubilee believes in the cause that we have started through the People's Baraza. Now the resolutions of the People's Baraza, we are part and parcel of those resolutions.
Muungano wa Azimio ukishikilia kuwa utaendelea na juhudi za kuleta mabadiliko nchini. Siku za usoni zitatoa taswira kamili ya kundi lipi ndilo linaloongoza kihalali chama cha Jubilee, kundi la Kioni na lile la Kega, kila mmoja akivuta ngozi upande wake. Henry Tende, Look Up TV.
Naam.